Kwa poa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana leo hapa saa hizi kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina yetu sisi na Coastal Union wagosi wa Kaya. Kwa ujumla maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union yamekamilika, na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, twende tukahitimishe ligi kesho.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Labda
Coach, kitu ambacho ni special zaidi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Coastal, hamuwanii ubingwa, lakini nini ambacho umekiandaa kwa ajili ya mashabiki, lakini pia kwa timu kwa ajili ya kumaliza msimu vizuri?
Kubwa kwanza ni kwamba tunacheza na Coastal Union kesho, timu yangu ya zamani. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kwa malengo tofauti. Sisi kama Simba tuna malengo ya kumaliza vizuri na Coast nafikiri wao kama wao nao pia watakuwa na malengo ya kwao. Kwa hiyo kubwa, kwa kuona umuhimu wa mechi hiyo jinsi ulivyo, basi Mungu akijalia salama kesho, maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Coastal Union kesho yamekamilika na tuko tayari kucheza na Coastal Union kesho.
swali.
Asa. Ndio. Ndio. Kubwa ni kwamba tunachofikiria kwanza ni ushindani uliopo baina ya sisi Simba na Coastal Union. Na kwa mchezaji kufunga ambaye kazi yake ni kufunga, hayo ni majukumu yake. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akimjalia kheri na nafasi zikiwepo na akiandikiwa kufunga basi atafunga. Lakini kubwa ni kwamba sisi tunaangalia mpira kwa ujumla wake, mechi nzima kwa ujumla wake, kwa sababu tendo la kufunga ni tendo la mwisho. Kwa hiyo ni kweli kuna pressure hiyo ya mchezaji kuhakikisha kwamba anafunga ili aweze kuwa mfungaji bora. Hilo pia ni moja ya chachu kama wachezaji kujua kwamba nini maja majukumu yake, kwa sababu mchezaji jukumu lake kubwa ni kutimiza wajibu wake ndani ya uwanja. Na ikiwa ndani ya uwanja, moja ya majukumu yake makubwa kutimiza wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anaipatia matokeo mazuri timu ya kwake. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wanalifahamu hilo, yeye mwenyewe muhusika mkuu anafahamu hivyo. Kwa hiyo kubwa tuwaombee tu na tuombe Mungu awajalie salama, tulale salama, tuamke salama, inshallah kesho tukamalize ligi salama.
Swali kwa mwalimu.
Mgunda, wakati ligi inaelekea mwishoni na tunaelekea mchezo dhidi ya Coastal Union, labda kwa upande wako wewe unaizungumziaje ligi ya msimu huu?
Ndio. Kwa ujumla wake, japo itakuwa ligi ikimalizika ndio niweze kufanya jumuisho yote kwa pamoja, lakini kwa sababu zaidi ya 99% ligi yetu inakwenda mwisho, na naweza kawa najibu dogo la kukujibu ni kwamba ligi ilikuwa ni nzuri kwanza. Alafu la pili, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Ushindani ulikuwa mkubwa sana kwa maana kwamba utaona ndani ya ligi ilikuwa kuna ligi zaidi ya moja. Kulikuwa kuna timu zina race ya ubingwa, ikafika mahali ile ubingwa ukakata. Sasa kukawa kuna ligi nyingine, nani atakwenda daraja la kwanza na nani atakwenda kucheza playoff. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ligi hii ilikuwa na ushindani mkubwa na mpaka inamalizika na ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake ina maana kwamba ligi ilikuwa na ushindani mkubwa, na naamini kabisa next season ligi itakuwa nzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naam bwana.
Unaenda kucheza na Coastal Union. Coastal Union ni kama nyumbani na wachezaji wa Coastal Union wengi ni kama watoto wako. Wanakuja kucheza na wewe wakati ambao hawapo kwenye hali nzuri kwenye msimamo. Hii inakupa ugumu gani kama coach kwenda kucheza na wachezaji ambao unawachukulia kama watoto wako?
Kwanza nikiri kabisa kwamba wachezaji wengi wa Coastal Union ni wanangu. Wengi nimewakuza mie kimpira. Kwa hiyo lakini labda niseme kitu kimoja ni kwamba Coastal Union kama team ina majukumu yake na ina malengo yake. Tunawaheshimu hilo kwa sababu moja ya fair play, kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Coastal Union kama timu wenzetu kwenye Premier League. Tukija kwenye swali lako, ni kweli ni wachezaji wangu, vijana wangu, wanangu, lakini wanacheza Coastal Union.
Na mimi baba yao niko Simba na ninafanya kazi Simba. Kwa hiyo Mungu ajalie hapo salama kesho, sisi kama Simba tuenda kucheza na Coastal Union, hilo ndilo kubwa.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Namba.
Nafasi ya vijana, timu ambayo ulikuwa unafundisha ni ya vijana ambao unakiri kwamba umewakuza.
Ndio.
Simba na yenyewe na malengo yake, lakini sasa hivi pia tunasema kuna nafasi ya kuwapa nafasi vijana. Mechi kama hizi za mwisho ambazo hamna kikubwa ambacho mnagombania kwa sasa hivi licha ya kumaliza vizuri.
Ndio.
Simba mnaionaje wewe nafasi yako kuona vijana ambao hawajapata nafasi kubwa kwenye michezo mingi na mechi kama hii?
Labda niseme kitu kimoja, mchezaji yoyote yule atakaosajiliwa kokote, Coastal Union, Simba, waitwaje wale Geita, Njombe mji, sijui wapi, ushanifahamu. Kazi yake kubwa ya kwanza ni kwenda kuitumikia ile timu iliyosajiliwa, au sio? Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba, jukumu lake kubwa ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yule atakayepata nafasi ya kuitumikia Simba kesho atavaa gwanda na atatimiza wajibu wake.